Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mwenendo huu tutafika pabaya, kwa sababu nilikuwa naiona kasi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiongezeka kwa kasi kubwa, na Profesa Rugwajo, watu wangu tuko bungeni ndio maana hawako hapa wengine, ananiambia waziri, 2030 asilimia 70 ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza yani mzigo wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza asilimia 70 itakuwa ni nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, kama hatutabadilika, kama tutakwenda business as usual. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kwa mfano ugonjwa sugu wa figo. Takwimu zinaonyesha asilimia 3 mpaka 13 ya Watanzania wanakadiriwa kuwa na ugonjwa sugu wa figo. Na ugonjwa sugu au matatizo sugu ya figo yanasababishwa na mambo makubwa mawili kwa asilimia 70: kisukari na shinikizo la juu la damu. Kisukari na shinikizo la juu la damu ndiyo vyanzo vikuu vya magonjwa ya ugonjwa sugu wa figo. Lakini Dr. Adelila pia atasema hata moyo, magonjwa ya shinikizo la juu la damu yanachangia kwa kiasi kikubwa changamoto za moyo na za figo, za moyo na figo. Figo ni 70% kwa mfano. Yaani mwenye tatizo la figo asili yake kwa kiasi kikubwa kwa mujibu wa ugonjwa sugu wa figo ni kisukari na shinikizo la juu la damu asilimia 70. Na tulikuwa tunaangalia watu wanaofanya dialysis nchini. Kuna watu kama 5,000 mpaka 5,500 ambao ndio wanafanya dialysis. Kati ya hao watu 2,700 wanafanya dialysis kupitia NHIF, kupitia mfuko wa taifa wa bima ya afya. Watu 800 wanafanya dialysis kulipa cash. Hawa ndio utaona maskini, leo nimefanya, kesho nimekosa hela sijafanya, lakini wa uhakika ni hawa 2,700 na hawa 800. Maana yake takwimu zetu zinaonyesha watu kama 2,000 wanapaswa kufanya huduma za dialysis kwa sababu wana magonjwa au ugonjwa sugu wa figo, lakini hawawezi kuafford. Sasa hii ni changamoto. Tunajitahidi, na ndio maana kwenye sheria ya bima ya afya kwa wote tumeweka kipengele mfuko wa kugharamia wasio na uwezo na magonjwa sugu. Tunawafikiria watu kama hao. Lakini ndugu zangu, nataka kuambia kama hatutabadilika, hata hizi hela haziwezi kuwatosha, kwa sababu kasi imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwenye magonjwa sio ya kuambukiza, ndugu zangu, tutaendelea kuwekeza kwenye elimu ya watu kubadilika, kuzingatia mtindo bora wa maisha. Na mimi kama mmenigundua sasa hivi, mimi ni mwanafunzi mzuri sana wa Profesa Janabi. Sasa hivi mimi hata kama nazungumzia ukimwi, nikikuta watu 20 nitazungumza magonjwa sio ya kuambukiza. Nikizungumzia sio mama na mtoto, nitazungumza magonjwa sio ya kuambukiza. Jana nilikuwa namwakilisha Mheshimiwa Rais mambo ya dini ya kuhifadhi Qur'ani, nimechomekea kwa sababu haya tusipobadilika, tusipochukua hatua, kwanza inaanza na mimi. Wewe mwenyewe mwananchi jitafakari, angalia mtindo wako wa maisha. Huku ndio tunakwenda kuwekeza, lakini pia kuhamasisha kuacha tabia bwete. Kwa vitu viwili, chakula, tabia bwete, vinaweza kutuepusha. Tena takwimu zinaonyesha by 50% tunaweza kukata mnyororo wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Unajua saa nyingine ingawa sipendi kulisema hili jambo, lakini niseme, unajua hata hii changamoto, kwa nini NHIF fujo zimefika hapa? Mzigo wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kipindi hiko walikuwa hawana wagonjwa wa dialysis. Sasa hivi wana wagonjwa wa dialysis 2700. Kulipia shilingi ngapi? Laki mbili arobaini. Hawakuwa na wagonjwa wa moyo dokta, si ndio? Hawakuwa wanafanya hayo magonjwa, maoperation sugu ya moyo, ya saratani. Dr. Mseti yuko hapa. Kwa hiyo sasa unakuta, yani unajua saa nyingine tusipobadilika kwa kweli lazima mzigo utakuwa mkubwa sana.